Okay, bwana, mashindano ya Dream Inter-College leo yameendelea tena kwa mchezo mwingine, ambapo siku hii ya leo tulikuwa katika viwanja vya Mbalizi, na hapa Mbalizi baada ya kukutana tumezikutanisha timu mbili kati ya timu mwenyeji, timu ya Mbalizi Institute kwa maana timu ya afya, lakini dhidi ya timu ya TEKU. Na matokeo katika mchezo wa netball ni kwamba mchezo huu umemalizika kwa upande wa timu ya netball ya upande wa TEKU wameweza kuibuka na ushindi wa magoli mengi kweli kweli, magoli 23. Ni magoli mengi kweli kweli, magoli mengi kweli kweli dhidi ya 14. Na hapa nilipo nipo na mchezaji wa timu ya TEKU na tutaona yeye anazungumza nini kuhusiana na mchezo wa leo. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha.
Majina yako?
Kwa majina naitwa Maria Isdol Newa.
Hebu tuambie umejisikiaje kuona mmefanya vizuri?
Tumejisikia raha kwa kuwa tulijiandaa na mazoezi tokea mapema na tulijua game hii tunakuja kushinda kwa sababu kwamba tuna kocha wazuri na sisi wenyewe wachezaji tumejitoa, na kama unavyojua kwamba netball ni technique. Kwa hiyo tulijipanga kwa technique kwamba tunakuja kushinda, ndio sababu ya ushindi wetu.
Na kwa hiki mlichokifanya leo tutegemee kuona mnaendelea?
Mtegemee kuendelea kuona kwamba tunaendelea vizuri na magoli mengi zaidi, kwamba kila mchezaji ambaye tutakutana mbele yetu na kila timu tutakutana nayo mbele yetu sisi ni kuchapa magoli.
Tuambie kiujumla kichapo hiki kwa upande wako umekipokeaje ukianza kwa majina?
Kwa majina naitwa Geaz Mbilinyi, kocha wa netball timu ya TEKU. Ushindi tumepokea vizuri kwa sababu ni mechi ya kwanza. Umeona tulivyocheza, bado hatujafunguka sana, lakini tunafurahi kwa sababu tumeshinda.
Na hiki mlichokifanya leo tutegemee kuona muendelezo kwa upande wako?
Ni kweli tunapambana, japokuwa kila mmoja anakuja amejipanga, lakini kivyetu tunajipanga kwenda kushinda mchezo mwingine ili tuweze kusonga mbele.
Penginepo ungekuwa na neno gani kwa waandaji wa mashindano haya?
Nawapongeza kwa kweli, hiki ni kitu kizuri kinatufanya tufahamiane, tuwe wamoja, lakini pia tupate wachezaji wengine wapya kupitia vyuo.
Endeleaje?
Niko poa.
Bwana, pole na mchezo.
Asante.
Bwana, majina?
Kwa majina naitwa Tamalela Alex Masha.
Bwana, hebu tuambie kiujumla unadhani mchezo ulikuwaje kwa upande wako?
Mi mchezo kiukweli kwa upande wetu ulikuwa ni mzuri, kidogo tu tatizo la kiufundi lakini tunaweza.
Unadhani maeneo gani ambayo hayakuwa sawa kwa upande wenu?
Kidogo itilafu fulani kama za wafungaji na nini, ila tutarekebisha.
Lakini leo mmeweza kupoteza, sio distance ya magoli mengi sana, mnaweza mkapindua kweli meza?
Tunapindua. Unajua netball sio kama football. Sisi magoli kurudisha ni jambo la kawaida tu.
Na umekuwa mzoefu kwenye mashindano haya, tuambie experience yako, unajifunza nini kupitia mashindano haya?
Mi kiukweli katika mashindano najifunza kitu kikubwa ambacho ni ushirikiano baina ya vyuo kwa vyuo. Tuna gain tunapata watu kutoka vyuo vingine, tunachanganyika na nini, tunapata marafiki ya.
Na tutegemee kuona mnafanya makubwa zaidi kwa msimu huu.
Ya, tutafanya vizuri.
Bwana, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri licha ya kupoteza siku hii ya leo, lakini pia nipo na baadhi pia ya wawakilishi na tuzungumze na mwalimu. Mambo vipi teacher?
Poa poa, inakuwaje brother?
Uko vizuri?
Kama kawaida.
Hongera na pole.
Nashukuru sana, ni hali ya mchezo.
Na nini shida hasa?
Nadhani timu yangu kitu kilichofanya tufunge kwanza cha kwanza ni turnover, yani ile mipira ambayo pasi tunazitoa lakini zinaenda kwa wapinzani. Hicho kitu ndio kimetukosti sana, lakini nadhani kwa mchezo ujao tutarekebisha. Kwenye upande wa ufungaji nadhani umeona wafungaji wangu wote wako vizuri. Wao walikuwa wanamtumia mfungaji mmoja, kwa hiyo tulikuwa tunapiga pini mmoja, wamemchezesha mmoja wao. Kwa hiyo next time ina maana tushajua mfungaji wao ni mmoja, tunawabana wote. Lakini sisi kwetu wote wanaweza kufunga. Kwa hiyo game ijayo wajipange. Yaani kutufunga kwa range hii kwa sababu hatukushtuka mara ya kwanza. Sasa hivi tumeshashtuka, nadhani game ijayo wataisoma namba.
Unaona basi bado una nafasi ya kufanya vizuri.
Yaani kutokana na kauli mbiu ya Dream ya mwaka 2024, kazi wanayo.
Uwezo utasema.
Uwezo utasema, yani mwaka 2024 Dream FM mashindano haya sisi kama Mbalizi uwezo utasema. Tusubiri game ya marudiano.
Bwana mwalimu bado hajakata tamaa, lakini pia nipo na mashabiki, lakini pia ni sehemu sio ya wachezaji au mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Jenny Alex. Yeah.
Hebu tuambie vipi matokeo umeyapokeaje?
Matokeo nimeyapokea vizuri kwa sababu ni hali tu ya mchezo na pia ni kujifunza. Ndio.
Na ulitegemea labda kufungwa magoli haya?
Hapana, ila tumeyapokea kwa sababu ndio tuliokutana nayo.
Una uhakika mtafanya vizuri mchezo wa marejeano?
Na uhakika. Ndio.
Mnaweza mkafanya makubwa zaidi?
Ndio, makubwa zaidi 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 sana.
Bwana sawa, ni miongoni mwa wadau wakubwa ambao wamekuwa wakisapoti timu hii kwa kushangilia. Nilikuwa naona shangilia zao licha ya kupoteza kile zilikuwa kubwa kweli kweli. Mambo mzima?
Poa. Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Grace Kiando. Ni mwanamichezo wa netball.
Okay, Agnes mwanamichezo wa netball. Tuambie kiujumla, mbona tunaona kama leo hauna furaha vile, au ni kwa sababu ya kupoteza? Ulihisi kweli mngepoteza ama imetokea bahati mbaya?
Yaani sio kwamba sina furaha au nini. Ni matokeo, kwa sababu katika mpira hatuwezi tukasema kwamba tunafunga au hatufungi. Kwa hiyo it's okay, ni matokeo tu.
Ni matokeo tu.
Ni matokeo tumeyapokea. Sio shida.
Bwana, ni matokeo tu tumeyapokea, sio shida. Ni kauli ya mambo.
Poa.
Mzima?
Mimi mzima kabisa kama unavyoniona.
Hebu tuambie matokeo yao umeyapokeaje?
Nimepokea vizuri kwa sababu kwenye mechi kuna sehemu mbili, kuna kushindwa na kushinda pia. Kwa hiyo tumepokea hivyo hivyo tulivyo, cha msingi tunakazana mechi ijayo tutoboe.
Unahisi wapi mlielemewa na unaona nafasi ya kwenda kufanya vizuri ugenini?
Ya, nafasi ipo ya kufanya vizuri ugenini, nafasi ipo, tunaiona nafasi ni kubwa kwa sababu tumeshaona wapinzani wetu, tumejua madhaifu yao, tumejua ubora.